Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Karibu sana ndugu mtazamaji. Kwa siku ya leo bwana, tunaenda kuelekeza vitu fulani fulani, mchanganyiko wa mbegu mbegu ambazo kwa niaba ya utafiti ambao nimefanya mimi mwenyewe imeweza kufanya vizuri sana kwa wagonjwa walio wengi. Leo nataka nikuelekeze faida ambazo kitiba ambazo zinatokana na mbegu za maboga nyeusi, black squash seed, ambazo zina contain zinki kwa kiasi kikubwa kama inavyoonekana. Ya mbegu za maboga nyeusi tunazo kidogo, lakini pia tuna mbegu za papai kama inavyoonekana, mbegu za papai, lakini pia tuna mbegu za tikiti maji tutazitoa humu kama unavyoona. Naenda kuelekeza faida ambazo kutokana na hiyo combination, huo mchanganyiko. Yaani unachukua mbegu za papai, mbegu za maboga pamoja na mbegu za tikiti maji, na kwa mantikio unaweza ukatibu magonjwa yafuatayo ambayo naenda kuongelea leo hii. Na katika mchanganyiko hakikisha mbegu za tikiti maji unaweka nyingi. Unaweka nyingi. Kwa hivyo utakachofanya, utachukua hizi mbegu za tikiti maji, yani watermelon seeds, alafu unazikusanya, zikusanye kadri uwezavyo. Baada ya kuzikusanya, haijalishi ni tikiti aina gani, lakini ukipata ile ya kienyeji, ile ya kijani, kama mpira ile, basi unaweza ukazichukua zile mbegu nyingi sana. Zile zinafanya vizuri sana kuliko hii, lakini hata hii pia unaweza ukatumia. Unachukua hizo mbegu unazikusanya nyingi, alafu unazikausha juani, zinakauka vizuri. Baada ya kuzikausha, unakuja unachukua na mbegu za maboga nyeusi, sio nyeupe, nyeusi kama inavyoonekana, pia unazikausha vizuri juani, alafu unakuja unachukua mbegu za papai pia. Kwa hivyo mbegu za tikiti maji inatakiwa upate angalau gramu 200, lakini mbegu za maboga inatakiwa upate gramu kama 50 tu, na mbegu za papai upate gramu 150. Kausha vitu hivyo vyote vizuri, na baada ya kuvikausha basi kaanga kila moja peke yake. Utakaanga mbegu za papai peke yake, utakaanga mbegu za maboga peke yake, na utakaanga mbegu za tikiti maji peke yake. Zisiungue, kaanga tu vizuri, kaanga tu kidogo. Baada ya kukaanga, mix au changanya hivyo vitu vyote kwa pamoja, hizo mbegu, alafu saga. Saga iwe laini kabisa, upate unga, na ikiwezekana baada ya kusaga chekecha vizuri, upate unga ule mlaini. Sasa unaenda kufanyaje ili uweze kujitibu? Kwanza kabisa, kabla ya kwenda kuangalia faida ambazo zinatokana na huo mchanganyiko, ni vizuri ukajua kabisa kwamba katika tikiti maji mbegu hizi zina kiasi kikubwa sana cha electrolytes ambazo ni nzuri sana katika kuamsha hypothalamus na pituitary. Kwa hivyo mwanaume utafanya tendo la ndoa vizuri sana na tatizo la tezi dume litaondoka, kwa sababu pia tuna zinki inapatikana kwenye mbegu za maboga, lakini pia kwenye mbegu za tikiti maji pia tunapata zinki, tunapata magnesium na pia tunapata vitamini K, unaona, kwa kiasi chake. Hizi zote zinaenda kutusaidia sana. Sasa huu mchanganyiko ina uwezo mkubwa sana wa kusaidia mfumo wa uzazi wa mwanamke pamoja na mwanaume na kuwa imara zaidi. Hiyo ni faida namba moja kabisa, yaani kuleta ile hisia. Mara nyingi homoni zinaposhuka, mara nyingi inapelekea changamoto mbalimbali. Mfano unakuta wanaume wengine wanakuwa wanakosa hisia, unaona, wanawake pia wanakosa hisia. Sasa huu mchanganyiko inaenda kuwasaidia sana. Lakini mbali na hilo, huu mchanganyiko inaenda kusaidia mifupa kuwa imara pamoja na misuli. Unaona bwana, misuli yako itakuwa imara pamoja na mifupa na utakuwa vizuri kabisa. Unaona, inaenda kuimarisha. Lakini pia huu mchanganyiko ina contain antioxidants, yani viua sumu ambavyo ni specific kwa ajili ya matatizo mbalimbali katika mwili wa binadamu, na itakusaidia sana kuweka mfumo kukaa vizuri, na pia inaenda kuimarisha kinga zako za mwili, immune system, inajengea kinga mkuta, na hii itafanya wavamizi wanaotoka nje wasikuvamie kiurahisi. Unaona, ni chakula cha cells pia. Hapa mimi nimeongelea mbegu zake tu na wala sio nyama hiyo. Naongelea Mbegu za tikiti maji kama kiongozi wa group hili au mchanganyiko huu. Lakini pia itaenda kuimarisha nguvu, energy levels, yani nguvu itakuwa, utakuwa na nguvu vizuri sana ya hata katika tendo la ndoa, kwenye sexual performance itakuwa juu. Umeona, erection itakuwa kubwa, erection wakati wa tendo la ndoa inaimarisha. Lakini ili uweze kupata matokeo mazuri, wewe cha kufanya, kusanya hivi vitu kwa muda mrefu, vikusanye hizi mbegu, zikaushe, angalau upate hata kilo 1 au upate unga kilo 2. Umeona, utunze sehemu nzuri, na ukianza kutumia utumie mfululizo ndani ya miezi 3, sasa na siku 90, matokeo utapata vizuri sana. Na mchanganyiko huu, kwa mfano ule unga unapouchota sasa, unaweza ukatumia uji au maziwa fresh au maji ya moto. Unaona, unachukua vijiko vyako vikubwa vitatu kutwa mara 3 au mara 2 kwenye maji glass 1 au uji glass 1 ama maji ya moto glass 1, na unaweza kuongeza na kaasali kidogo. Ya mambo yataenda vizuri kabisa na utapata matokeo mazuri mno. Okay, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.